Na wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet ambao kwa miaka mingi wametegemea sana kilimo cha mahindi na ngano, sasa wametakiwa kubadilisha mbinu na desturi hiyo, wageukie kilimo mbadala chenye manufaa zaidi na kama vile mboga na matunda, kama anavyoarifu John Wanyama.
Maonyesho ya kilimo katika shamba hili la Amani Farm ambapo wakulima walifika kuelimishwa jinsi na namna ya kugeukia kilimo biashara. Wakulima wameshauriwa wasipande tu mahindi na ngano na badala yake waanze ukulima wa mboga na matunda ambayo yana faida maradufu ikilinganishwa na mahindi.
If a large-scale farm like this can go to the extent of growing even onions. For a very long time, farmers imagined that onions was a crop for people who had an acre or half an acre of land. But we can grow onions in a sizable manner, and the returns even on things like onions are way more probably than even the return on the perennial crops like macadamia and avocado.
And that is the reason we are here today, to tell the farmers the direction is diversification. Let us go to high value crops that has high returns.
Down in Kerio Valley, we have a lot of mangoes, a lot of pawpaws, a lot of passion fruits, things that we can be able to add value just by storing, by processing, and then you can sell to the market.
Kaunti ya Uasin Gishu iko tayari kuwapa wakulima miche bila malipo ili waanze kukuza mimea hiyo muhimu. Kufikia sasa serikali ya Uasin Gishu imetoa miche zaidi ya 5,000 ya parachichi.
We are encouraging them to come to offices or contact any agriculture officer next to them, and they will be given the seedlings, both avocado, macadamia, tissue culture bananas.
We are talking about an agricultural economy where the land sizes are diminishing. We'd like to see output, input. How much are we putting in and how much are we getting out?
Acres of your land, put 2 acres or 3 acres to avocado, 2 acres to macadamia, 3 acres to coffee, and you'll have all your 10 acres covered. If you have all your 10 acres covered, the returns, if you do not have good returns in coffee, you have good returns in avocado, you have good returns in macadamia.
It doesn't really make a lot of economic sense for a farmer with, say, 5 acres, 10 acres to concentrate on wheat and maize. If you actually went to macadamia and avocado and potatoes, your return per unit area would be way, way much higher.
Ile tunataka kupambana nayo katika kaunti hii kwa hii mimea ambayo tuna introduce ni kuondoa umaskini, kufanya wakulima wajiwezeshe, kulipa karo, kujisimamia kiafya na pia kuishi maisha mazuri.
Mmiliki wa shamba hili Albert Kimwatan anasema wakati umefika abadili mbinu.
You being in Eldoret, you've known what wheat farmers or maize farmers go through year in, year out. The minute we start harvesting our crops, we have to have demonstrations on the street, plead with the government to give us a minimum price, a price that can cover costs. What I would then want to tell AFA, once we venture into this crop, let us get processors.
Soko ya ndizi Kenya hii hatujatosheleza, ndio maana bado tunatoa ndizi kule Uganda kuja kuuza hapa Kenya. So sisi hatuongee maneno ya tu ati oh, vitu tuta export. Tunaangalia vya vyakula ambavyo iko na soko kubwa katika Kenya hii na hatujatosheleza.
Gavana Jackson Mandago amesisitiza kuwa ataendelea kuwaelimisha na kuwahamasisha wakulima hadi pale wote wataona umuhimu na faida ya kilimo mbadala.
In the future, our expectation as county governments in this area is to be actually among the top exporters of high value crops.
Wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wameombwa kuingilia kilimo mbadala ndiposa waweze kupata faida zaidi. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.